19 mwezi Juni mwaka huu, na malalamiko yalihusu mwananchi kuzuiwa kuvuna miti katika shamba la miti ya asili na ufugaji wa nyuki ambalo lilikuwa ni ya familia, lakini barua hiyo haijajibiwa mpaka leo tarehe 22 mwezi wa 8. Lakini tarehe 26 Juni mwaka huu pia ofisi yangu ilimwandikia barua mkuu wa mkoa fulani kuhusu malalamiko ya uonevu wa kung'olewa na kukatwa kwa miti iliyopandwa na kutunzwa kwa zaidi ya miaka 34 bila fidia, na barua hiyo nayo haijajibiwa mpaka leo. Na wananchi husika bado wanaendelea kupiga hodi, simu katika ofisi yangu wakitafuta majibu ya malalamiko yao. Na hiyo ni mifano michache tu, nina mifano mingi. Waheshimiwa viongozi, kwa kuwa mafunzo yanaanza mara moja na nimewaona wabobezi pale wengi, naomba nisitumie muda mrefu, lakini kabla sijaondoka hapa nataka kusisitiza mambo yapatayo 7. La kwanza, nasisitiza waheshimiwa wakuu wa mikoa, makatibu tawala wa mikoa, mzingatie maadili na nidhamu katika maeneo ya kazi. Hakikisheni wakati wote mnaonesha picha nzuri na ya mfano kwa wengine. Zingatieni kuongoza na kutenda kwa njia shirikishi, na ni lazima wakati wote mtafute njia bora ya kuwashirikisha wengine ili msingi wa uongozi na utendaji wenu uegemee zaidi kuleta maendeleo kwa wananchi. Jambo la pili, sikilizeni. Kwa siku hizi 6, sikilizeni, ulizeni, mjadiliane kwa uwazi mada zote zitakazotolewa ili kujiongezea uelewa, na pale inapobidi msisite kuleta mapendekezo yenu serikalini kama yapo masuala mahususi ya kisera au kisheria ambayo mnaamini yanafaa yarekebishwe ili kuimarisha zaidi uongozi na utendaji wenu. Jambo la tatu, ninatumaini kwamba mtapeleka kwa watendaji wengine walio chini yenu elimu mtakayopata katika mafunzo haya ili kuboresha utekelezaji wa majukumu yao. Jambo la nne, zingatieni masuala ya uhifadhi wa mazingira na hasa kutunza vyanzo vya maji katika mikoa yenu. Aidha, fuatilieni fursa mbalimbali zitokanazo na shughuli za uhifadhi wa mazingira ikiwa ni pamoja na biashara ya kaboni na uchumi wa buluu. Hakikisheni kutakuwa na mipango bora ya matumizi ya ardhi ili kuepuka migogoro mbalimbali ndani ya jamii. Lakini pia mhakikishe changamoto zozote zinazojitokeza katika jamii zinashughulikiwa mapema na kwa ukamilifu. Jambo la tano, imarisheni ushirikiano miongoni mwenu pamoja na vyombo vingine ili kuendelea kubadilishana mawazo na kujifunza mbinu mbalimbali katika kutatua changamoto zinazowakabili wananchi. Lakini jambo la sita, ninawasihi sana mjitahidi kusoma na kuzielewa nyaraka muhimu za serikali na za chama tawala Katika utekelezaji wa majukumu yenu, ikiwemo sheria ya tawala za mikoa sura ile ya 97, ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020, mpango wa maendeleo wa miaka mitano 2021-2022 mpaka 2025-26, lakini pia dira ya maendeleo ya taifa na sheria mbalimbali za nchi. Na jambo la saba, ongezeni jitihada kuiwezesha sekta binafsi katika mikoa yenu.
Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare, kisha bonyeza alama ya kengele hapo juu ili kuweza kupata habari mbalimbali kwa wakati.